Lazima Yesu akaingilia katikati. Lazima Bwana akaingilia katikati, ndipo tukaweze kunawiri. Pasipo mkono wa Bwana sisi hatuwezi. Inuka tu mahali ulipo ili tuabudu pamoja huu wimbo, tuabudu Bwana kupitia katika huu wimbo, maana je kwamba Mungu amesimama na hana budi shetani pia kusimama. Licha ya kwamba shetani anasimama, lazima tukapate kuwa na ushindi. Lazima Mungu
Akapate kutuongoza.
Lazima Mungu akainuke mbele zetu nasi tukaweza kumfuata. Maana wimbo unasema ya kwamba yeye ni mlima wetu, yeye ni mwamba wetu. Hakuna lolote tutakaweza kufanya kama Mungu asipoinuka katikati. God is our strength. God is our mountain. God is our mountain. Mungu ndiye kimbilio letu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu. Jesus is our mountain. Jesus is our mountain. He is our strength. Tulisema ya kwamba tunaanza saa 4, muda umewadia, inabidi lazima tuanze. Nguvu mzima wangu, wewe ni mzima wangu, Yesu ni mlima wangu, nguvu yangu. Yesu ndiye kimbilio letu. He is our strength. Yeye ni kimbilio letu. Hatuwezi bila yeye. Hatuwezi bila yeye. Lazima Bwana atatuonekania, ijapokuwa mengi, ijapokuwa vita ni vingi, Mungu ataweza kuinuka mbele zetu, naye lazima atatupigania katika jina la Yesu.
Majaribu ni
Jesus is our strength. Thank you, mighty God. Thank you, mighty Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, mighty Jesus. Nashukuru Bwana kwa uwepo wako, maana unatosha Yesu, unatosha Baba, unatosha Kristo, unatosha Nabii, unatosha El Shaddai. Tuinamishe vichwa vyetu tunapoenda kuomba. Baba, uketie kwenye kiti cha enzi, wakati mwingine tumekuja mbele zako sisi wanao wa kike na wa kiume. Baba, tunapitiliza, tunakosea katika njia mingi, kwa kujua na hata kwa
kutokujua.
Tazama Yesu, mbele Baba, angalau Yesu kashushe mkono wako Bwana ukaweze kutuangazia, maana kama sio wewe Baba, sisi ni wanadamu hatutaweza.
zako tumekusanyika
Sisi ni wanadamu Bwana, hatutaweza. Naomba tu kwa neema zako ukainuke Yesu ukapate kutuangazia, ukainuke Baba ukatuangazie popote tunapotembea, tukatembee kwa neema zako. Popote tunapotembea tukatembee kwa ushindi wako. Tazama Yesu wako njiani Baba, wametembea polepole ili waingie ndani ya kanisa. Watakapofika mahali hapa, alika malaika kutoka mbinguni Baba wakapate kushuka, na alika malaika kutoka mbinguni Yesu akaweze kuonekana, maana Yesu asipoonekana sisi Hatutaweza Baba usipoonekana ndani ya kanisa, sisi hatutaweza. Inuka Baba ukaweza kuangaza, inuka El Shaddai ukaweza kuangaza. Malaika wako Bwana tunawaalika ndani ya ibada hii ili kwamba wakaweza kuikupatia. Mungu, najua kwamba hana budi kuinuka watu waovu, hawana budi kuinuka watu wabaya, hawana budi kuinuka watu wasinzi wanaopiga vikali kanisa lako. Jehova, ilitabiriwa tangia mwanzo, hata sasa inatabiriwa. Ilitabiriwa tangia mwanzo, hata sasa Bwana inatendeka. Mungu wa Israeli nakuita kwa sasa, kabla hatujaanza ibada hii, anza kuzunguka katikati ya washirika, anza kuzunguka katika mioyo zao, anza kuzunguka katika manyumba zao, anza kuzunguka mahali wanapofanya kazi. Mungu, wale hata waliojikwaza, Mungu Baba ukaweza kuwainua, hata waliovunjika mioyo, Yesu ukaweza kuwatembelea. Niko na imani ya kwamba Baba, ninapokuita Rabi utaweza kuonekana. Niko na imani ya kwamba El Shaddai, ninapokuita Jehova unaenda kuangaza. Baba, zunguka katika mioyo zao, Yesu ukaweza kutamalaki. Yesu, zunguka katika mioyo zao, ukagusa maisha yao. Mungu Baba, nateka nyara kila maroho, kila njama zote za kuzimu zilizotengenezwa mfalme kuwatengeneza kuwa mateka. Asubuhi ya leo Bwana Mungu ninawakomboa. Wacha kwa neema zako na kibali zako mfalme ajabu ukaweza kuongoa Baba, ukaweza kuwakomboa. Rabi, tunasema ni asante, nasema ni asante, maana najua kwamba Yesu unaenda kumulika na kuangaza. Haribu kila majengo ya kuzimu, haribu kila majengo ya mapepo, haribu kila majengo ya shetani. Baba, tunasema ni asante. Kanisa la Mukuru Assembly na zingine na damu yako la Mukuru Assembly na zingine na damu yako ajabu ukaweza kulikomboa Baba, kinyume na Baba, tunasema ni asante.
Falme, kanisa la yako Falme, yule muovu shetani.
Tuanzapo wema na rehema zako zikatawala, kwa jina safi la Yesu Kristo naomba hata na kuamini, amen.
Tuanze pamoja nawe.
Tukae chini, tukae chini. Nashukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu kwetu. Wakati mwingine tunapambana ili tukaweze kufaulu, wakati mwingine tunafaulu na pia wakati mwingine tunalemewa. Nataka nikwambia kwamba wakati tunapolemewa usije ukakufa moyo. Sema amen. Maana safari ya Ukristo inahitaji moyo. Safari ya Ukristo inahitaji moyo. Sema amen. Lazima ukajitolee. Lazima ukajitolee. Maana iko kana kwamba yule mtu ambaye anayeingia katika boxing, mtu anayeingia katika boxing huwa yuko na imani ya kwamba atashinda. Nataka nikwambie, wakati mwingine utashinda na wakati mwingine pia utashindwa. Na inakupasa unapoingia katika boxing ring lazima ujipatie moyo. Juu utakapoingia huenda your opponent ameshajipanga kabla wewe haujajipanga. Sema amen. Huenda yule mwenzako yule mnaenda kupigana na yeye yuko tayari na ako na nguvu kukuliko. So inakupasa uite kibali cha Mungu angalau kikaweze kukutia nguvu. Maana usipoita kibali cha Mungu kikakutie nguvu, najua kwamba utalemewa. Sema amen. Maana Biblia inasema ya kwamba
Yule mtu ambaye anayejenga nyumba asipomhusisha Bwana afanya kazi bure. Sema amen. Unapojenga nyumba usipomhusisha Bwana unafanya kazi bure. Sema amen. Maana hiyo nyumba tu itabomoka. Amen. Hiyo nyumba tu itaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nyumba itafanya nini? Itaharibika. Maana Mungu alipoumba dunia nzima aliumba miti, akaumba maji, akaumba na lolote ambalo liliko katika dunia hii. So yeye anajua nini ambacho ni kizuri, yeye anajua Nini ambacho ni kibaya. Sema amen. So unapoanza kukitengeneza, you have to seek. Lazima utafute ushauri zaidi kutoka kwake. Usipotafuta ushauri kutoka kwake, ndugu yangu ama dada yangu, utalemewa. Sema amen. Maana hata ule msingi mahali ambapo unaweka, usipoitisha ushauri kutoka kwake, mahali utakapoweka ule msingi utaweka mahali pabaya. Sema amen. Utaweka mahali ambapo pasipostahili. Ndio maana unaona ya kwamba kuna makanisa mingi, majengo mingi ambayo zinavunjika zikiharibika, lakini jengo ambalo linaloongozwa na Bwana haliharibiki. Sema amen. Jengo ambalo linaloongozwa na Mungu mwenyewe haliwezi haribika. Somebody shout amen. So lazima ujipe moyo. Lazima ujipe moyo na uitishe kibali kutoka kwake ili akakupatie mwelekeo. Maana asipokupatia mwelekeo, basi nakwambia hata lile jengo unalijenga utaliweka mahali pabaya. Am I talking to someone? Somebody shout amen. Na nimezungumza habari hii kwa ajili ya dhambi, na nimegusia sana kwa ajili ya dhambi jana tulipokuwa katika ibada ya jioni mahali hapa, na nikasikia ile jambo imenigusa zaidi, nikaongeze. Hosea alizungumza akasema ya kwamba, alizungumza maneno ya Mungu, aliandika akasema ya kwamba my people perish because lacking of knowledge. Sema amen. Watu wengi wanaumia kwa ajili ya kukosa nini? Maarifa. Sema amen. Na kama ungelikuwa na maarifa haungeliweza kuumia. Kama ungelikuwa na maarifa haungelikosa mwelekeo. Unakosa mwelekeo kwa sababu maarifa imepotea. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba yako imevunjika kwa sababu maarifa imekosekana. Kazi inaharibika kwa sababu ya maarifa imekuwa ni mabaya. Sema amen. Ama ule msingi ambao ulioweka, umeweka msingi katika mchanga ambao mvua itakuja ifagie iende. Shout amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nilizungumza zaidi kwa ajili ya dhambi. Nikasema watu wengi katika makanisa, si kwamba ni kwa sababu ya makanisa zimefungwa ndio watu watakosa kwenda kanisani. Sema amen. Si kwamba wakati waliweka lockdown ndio inasababisha kwamba watu hawawezi omba. Sema amen. Watu wengi wametumia tu mbinu ya ile ya gonjwa hili la corona, ndio unapata kwamba makanisa ama watu hawaombi. People doesn't pray. Sema amen. Lakini kuna vitu vingine ndani yao, vitu ambavyo visivyowezekana. Am I talking to someone? Vitu ambavyo visivyofaa. Watu wamejipitiliza tu mahali pale wakisema ya kwamba corona, corona, corona haisaidii mahali. Sema amen. Ndio najua kwamba lazima tujichunge, na nimetangaza zaidi nikisema hakikisha unapoingia kanisani weka sanitizer, vaa mask yako. Sema amen. Lazima ujichunge, but in prayer you have to be a prayer warrior. Amen. Lazima ukuwe mwombaji hatari, ukuwe mwombaji hodari. Maana vita vingine sio vita vya mwili tu. Sio lazima tutafute madaktari ndio tupone. Lazima tutafute uso wa Bwana ndio tukapate mwelekeo vile ambavyo atakapotupatia msingi jinsi vile tutakavyopona. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. We need to seek the kingdom of God for us to be healed. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua nami Mwanzo 3. Mwanzo 3. Genesis. Mwanzo mlango wake mkubwa ni wa 3. Mwanzo, anza mstari ama mlango Mdogo wa tatu.
Tutasoma kwa imani. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Unajua vile nilivyosema ya kwamba we have very strong challenges. We have very strong challenges that we are passing through. And for a Christian, lazima you need to be strong more than enough. Sema amen. Lazima ukuwe na nguvu za kutosha katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Maana vita vingine ambavyo tunavyopigana sio vita ambavyo ni vya mwili tu. Sio lazima ubebe mawe ukakuwe na miraba minne ndipo ukapigana vita kwa ajili ya kushinda. Kuna vita vingine you can win through spiritual. Sema amen. Kuna vita vingine unaweza pigana ndani ya roho hadi ukashinda. Na kuna zingine ukijaribu kujipeleka katika mwili hautaweza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. For a Christian lazima ujivalishe silaha za Kikristo. Lazima ujivalishe silaha za Kikristo, silaha za Bwana for you to defeat the enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Ndilo kana libole haleluya. Mtu atakurushia konde, sawa, ukiwa na miraba minne utaongeza. Na je, yule mtu mwenye anakurushia neno ukiwa na miraba minne na huwezi kuzungumza? Sema amen. Maana nyoka akaumbwa kuwa ni mnyama katika msituni ama katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Na akapatiwa power, akapatiwa akili nyingi zaidi kuliko wanyama wote wa hayawani ama wanyama wote wa msituni. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Licha kwamba alipatiwa mamlaka na akili nyingi kwa wanyama wa msitu, Biblia inasema ya kwamba akatoka kule akatafuta Hawa. Akamtafuta Hawa ili kwamba akachallenge mawazo yake. Remember that nyoka, Mungu shetani alitumia nyoka ili akakuja kuchallenge mwanadamu. Sema amen. Are we together? Mko area kweli? Tuko area. Bwana Yesu apewe sifa. Nyoka akapatiwa power na ibilisi ili akamwelekee mwanadamu. Sema amen. Kumbuka alipatiwa mamlaka kwa msituni, lakini ametoka kule kwa ajili ya mwanadamu. Because shetani hatafuti wanyama wa msituni, anatafuta wale ambao wanatembea katika nchi kavu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia namna gani?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio kati.
You know, when the snake came, wakati shetani ama nyoka alikuja kuchallenge kazi ambayo Bwana aliiweka. Sema amen. Atakuja kuchallenge kazi ambayo Mungu aliweka ndani ya moyo. Sema amen. Akakuchallenge akwambie katika lile kanisa usiende, ama katika ushirika ule usiende, maana anajua kwamba iwepo hautaenda kule, ataingia ndani yako, na akiingia ndani yako ndio utapata kwamba mtu akianza kuja vile Ruth amekuja na sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. That is an enemy. Huyo ni Lucifer. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Siseme ya kwamba Ruth ni mbaya, bali kilichoko ambacho shetani amekitengeneza ndani ya moyo wake ndio kibaya. Are we together? Sema amen. Siseme ya kwamba Sheila ni mbaya, Lakini kile ambacho shetani amejenga ndani yake, are we together? Ndio kibaya. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nyoka akatoka msituni ili akachallenge mwanadamu katika nchi kavu, amtoe kwa Ukristo, amlete upande huu mwingine. Are we together? Sema amen. Hebu endelea mami.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Unajua Hawa alijaribu kujitetea, akasema ya kwamba yale ambayo unayezungumza sawa ni mazuri, lakini Mungu ametuonya. God has warned us. Ametuelezea kwamba yale matunda mengine yote muyale, lakini tunda la kati we are not supposed to touch it. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wanadamu wanapendaga tu kufanya dhambi, lakini mambo yaliyo ya ukamilifu hawayafanyi? Sema amen. Kwa nini mnapendanga tu lazima hata ukizungumza na pasta lazima umdanganye kidogo ndio usikie mzuri? Halo, Bwana apewe sifa. Ukizungumza na mama assembly lazima umdanganye kidogo ndio usikie mzuri. Yaani watu wanapenda dhambi kuliko Mungu. People like sins. Watu wanapenda maovu. Ndio maana ya kwamba unaona siku zile za awali Mungu akaamua kwamba ni heri amaliza nchi nzima. Ndio maana unaona ya kwamba most of people are dying and they are dying because of sins. Watu wanaangamia kwa sababu ya dhambi. Watu wanaangamia kwa sababu ya makosa. Watu wanaangamia kwa sababu ya zinaa. How long tutatembea ndani ya dhambi mpaka lini? Tutapenda dhambi mpaka lini? Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuachane na dhambi. Wachana na dhambi. Wachana na dhambi. Guza mwenzao kumwambia wachana na dhambi. Mwambie wachana na dhambi. Sema amen. Sema amen. Maana dhambi it was generated by the devil. Maana unaona nyoka anakuja kuchallenge mawazo ya Mungu kutoka kwa mwanadamu. Akamwambia namna gani?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya miti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa.
Wacha nikuambie kitu kimoja, mtu mbaya, and I will speak this, na sitakosa kurudia. Wacha nikwambie, mganga utampata akiwa na Biblia. Sema amen. Na mtu msinzi utampata akiwa amejifanya yeye ni mwokovu. Kama ni wokovu, yeye ameokoka wokovu ile wa ndani ambaye ameokoka mpaka ameokoka wokovu kamili. Sema amen. Ameokoka mpaka ukimweka kwa kichungi utapata yenyewe mtu huyo ameokoka, but he is a devil. Yeye ndio shetani mkubwa. Maana shetani alipomjia Hawa alimwambia kwamba Mungu alisema. Unasikia? And God said when. Kwa nini unapenda tu kutafuta mawazo ya wengine, usitafute mawazo ambayo unaipata ndani ya kanisa? Sema amen. Kwa kisani unaweza mdanganya, lakini ukienda kwa boyfriend unamwambia tu acha nikwambie tu ukweli, mimi nimetoka kazini na sirudi leo mpaka kesho. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Na pastor akikupigia simu, uko wapi? Niko Western. Mdozi amenifinyia, kazi imekuwa ni mingi. Zambi, zambi. That is a demonic power ambayo imezingira Wakristo. How long are we going to stay ndani ya uzinzi? How long are we going to stay ndani ya zinaa? How long are we going to stay ndani ya makosa? Tutaketi ndani ya dhambi hadi lini? Tutaketi ndani ya zinaa hadi lini? Tutafanya ukahaba mpaka lini? Tutafanya maovu mpaka lini? Tutadanganya until when? Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana unaona kwamba Mungu anamwambia Yona, enda katika mji wa Ninawi, maana usipoenda kule wale watu wataangamia. And God has sent me to you for free.
Mungu amenituma juu yako for free. Uachane na dhambi.
Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa
Sometimes unajua mimi wanakufunza kitu.
kutata.
When you are greeting someone, try to say that praise the Lord. Jaribu kusema namna gani? Yaani Bwana apewe sifa. Sema amen. Ili kwamba kile kilichoko ndani yake kisije kikakuoverpower. Sema amen. You know, hata shetani ako na nguvu. Amen. Hata shetani ako na nini? Sema sikatai. Yes. Kuna kauli ambalo uliloliweka sitawahi fanya. But unapata umedanganywa mpaka umesema oh, hata kama ni kufa wacha ni kufa, lakini nimeamua mzee, nimekubali. Sema imani. Hadi unafanya nini? Unakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi unafanya nini? Unakubali, kwa sababu umelemewa na yale mawazo ya yule mtu mdanganyifu. Umelemewa na yale mawazo ya yule mtu mbaya. Bwana apewe sifa. Ndio maana ya kwamba Hawa alipozungumziwa na nyoka alifika mahali akasema kwamba hata kama nini, wacha yenyewe kweli kuna kitu kimejificha, wacha lile tunda tufanye tukalile. Halo, Bwana apewe sifa. Wacha lile tunda tufanye. Nini kilichofanyika?
Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Napenda sana katika ule mstari ambao unasema ya kwamba walipokula tunda walipata kwamba wao wako uchi. Sema amen. Na wakaenda wakajificha. Amen. Walienda wakafanya nini? Wakajificha. Na walipojificha, macho ya Bwana ni makali. Walienda katika bustani wakajificha. Sema amen. Mimi nakuja ninatembea nikipita, lakini kwa sababu unajificha umefanya namna hii, kweli sitakuona. Sema amen. Ama umeenda kwa mahali kwa njia, kwa barabara, kwa junction, umeinama pale alafu